Tunapata tena nafasi nyingine ya kujifunza, na leo nilipenda niongelee mada inayohusu wazazi na uchumi. Naamini wazazi, kama tunavyoamini wazazi ni injini na uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Na malezi bora kwa watoto ni hazina kwa taifa kesho na kwa wazazi. Kwa maana hiyo, familia ndiyo chombo muhimu sana kinacholea watoto na kuwakuza ili waweze kufikia malengo. Na haya malengo ya watoto ni malengo ya jamii, ni malengo ya taifa. Kwa hiyo kama ni kwenye kilimo, tungesema familia ni kama sehemu ambayo tunaoteshea miche. Tunatunza miche vizuri katika maana ya watoto, inaangaliwa, inalelewa, inakuwa ili baadaye iende shambani ikahimili mazingira ya shamba na ikue na izae. Kwa maana hiyo, familia ni sehemu muhimu sana. Hata hivyo, taarifa za hivi karibuni zinaonyesha kwamba kuna misukosuko mingi sana inayokabili familia zetu. Iko misukosuko ya kiuchumi, iko misukosuko ya kiutandawazi, misukosuko ya kiimani na kimaadili. Sasa hii misukosuko ambayo inaigonga familia kwa sasa imepelekea matokeo mbalimbali, na baadhi ya matokeo sio mazuri. Na hata sensa iliyofanyika hivi karibuni imeripoti ongezeko la familia zinazovunjika, yani ndoa ambazo zinavunjika. Kutokana na sensa iliyofanyika hivi karibuni, kuna ongezeko la familia zinazovunjika. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba familia zinapita katika kipindi kigumu. Sisi kama walimu, sisi kama jamii, tuna mchango gani kwenye kuimarisha umoja wa familia ili yale makusudi ya familia yaweze kufikiwa? Ndio maana nikaona ni muhimu kwamba leo tujifunze uchumi na familia. Na tunapoendelea kujifunza uchumi na familia, yapo mambo makubwa matatu ambayo nilitaka niyazungumze, na kabla sijafika mwisho wa kipindi hiki cha uchumi na familia, pia nitaongelea mawazo ya miradi ili familia iweze kuimarisha uchumi kama sehemu ya kwanza, alafu familia iweze kukua na kwenda mbele katika maadili na mambo ambayo ni ya kiroho. Ninaongea hivyo kwa sababu na mimi ni mwanafamilia. Nina familia, mimi ni watoto watano, na pia nina miaka 20 ya ndoa katika familia. Kwa hiyo nina experience ya familia na nina experience ya kukaa na watoto, nina experience ya malezi, lakini pia katika maana ya kujifunza nimesoma mambo mbalimbali yanayosaidia jamii na uchumi. Lakini pia ni mpenzi wa kusoma vitabu mbalimbali vya uchumi katika jamii na nini. Kwa hiyo najaribu kukupa kitu ambacho ni cha kiutafiti, kitu ambacho ni cha kinatokana na experience, kwa sababu experience tunaamini ni mwalimu mzuri sana. Sasa yako mambo matatu ambayo unaweza ukaendelea kuzama na kujifunza zaidi na zaidi ili kusudi familia yako iweze kuwa imara. Na haya mambo matatu nilipenda nitayatanua yaweze kufika mambo 8 ili yaweze kukupa complete package kwa siku ya leo. Jambo la kwanza ambalo linasaidia familia ziweze kwenda mbele vizuri ni maarifa. Ni maarifa. Wanafamilia waweke utaratibu, wekeni utaratibu wa kujifunza vitu mbalimbali kila siku, hasa katika miradi na biashara. Tunapoongelea hali ya uchumi hivi sasa, uchumi wa dunia ya leo unahitaji sana kuwa na maarifa mapya na ya kila siku. Kwa hiyo sisi kama wanafamilia pale nyumbani lazima tujifunze. Tutumie vyanzo vya mitandao ya kijamii, vitabu, semina, tujifunze, tuone tunaweza kuongeza thamani gani katika kazi zetu za kiuchumi pale nyumbani kila siku. Kwa sababu naamini uchumi unapokuwa wa familia unasaidia sana kuweza kuimarisha familia. Hilo ni jambo la kwanza la maarifa.
Na maarifa inaanza na neno M. Jambo la pili muhimu kwa wanafamilia ni upendo. Ni upendo. Najua kunakuwa na tofauti za tabia, kunakuwa na changamoto nyingi zinatokea katika familia, lakini kitu pekee kinachoimarisha umoja wa familia ni upendo. Na upendo ni nini? Upendo ni ile hali ya kuvumiliana, hali ya kuchukuliana katika madhaifu, hali ya kumwona mwenzako ni kama wewe. Na upendo huu mara nyingi unapata misingi imara kutoka kwenye imani zetu. Wewe una imani yako, una dini yako, dini zote zinafundisha upendo. Kwa hiyo tuchimbe zaidi katika hapo kwenye maana ya upendo ili tuweze kuimarisha familia zetu. Neno upendo linaanza kuandikwa na neno U, upendo. Na neno la tatu ambalo nataka nilizungumzie hapa tuendelee kujifunza ni sikiliza, ambalo linaanzia na neno C, sikiliza. Wataalamu wanasema kwamba kama wanandoa wangejifunza kusikiliza vizuri, kama wanafamilia wangejifunza kusikiliza vizuri, 70% ya matatizo kwenye familia yangeondoka. Tatizo ni kwamba watu wengi kwenye familia au wanafamilia wanapenda kusikiliza ili wajibu, badala ya kusikiliza ili waelewe. Kwa lugha ya kigeni wanasema they listen to respond, not listening to understand. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya mtu anayesikiliza ili aelewe na anayesikiliza ili ajibu. Na ndio maana utakuta hivi leo wanafamilia wanazungumza na mtu anamwambia mwenzake umeshamaliza kuongea. Ina maana anasikiliza ili ajibu, sio kusikiliza ili aelewe. Kwa hilo ni neno la tatu na ni jambo la tatu la muhimu la kusikilizana ambalo linaanza na neno S. Kama nilivyosema, nitayaongeza mambo kutoka matatu twende mpaka 8 ili nikupe complete package kama familia. Jambo la nne ni kutenda. Wanafamilia wengi wamekuwa wakipanga mipango mingi sana lakini hawatekelezi, hawatendi. Hakikisha mnachokipanga mnakitenda, hata kwa kuanza kidogo kidogo, ambalo ni neno tenda. Tenda inaanzia na neno T. Kwa hiyo sasa utaona katika familia mkiweza kuwa na maarifa M, mkiweza kuwa mna upendo U, mkiweza kuwa mnasikilizana S, mkiweza kuwa mnatenda, haya maneno manne mnaweza mkayatumia kwa neno la kifupisho cha hizo herufi za mwanzo ambazo utapata neno limeandikwa must. Kwa hiyo kama familia mnatakiwa mtumie principle ya kuanzia na neno linaloitwa must. Na mkazane sana katika hilo neno must. Yaani mjenge maarifa kila siku, muwe watu wa upendo, msikilizane ili muelewe, sio usikilize ili ujibu. Na pia kutenda. Tusiwe watu wa kuzungumza bila kutenda. Neno lingine la muhimu kwa wanafamilia la tano ni lengo. Familia isipokuwa na malengo ya pamoja, mama ana hiki, baba ana hiki, watoto wana hiki, hiyo inaondoa nguvu ya familia. Huwa natembea naona familia za Kihindi mara nyingi. Unakuta baba na mama wakati mwingine wako dukani. Hata watoto wadogo nao wako dukani. Mtoto anajua bei ya friji, mama anajua bei ya friji, baba anajua bei ya friji. Familia inashikana namna hii. Zamani wazee wetu pia unakumbuka wakienda shamba, baba anaweka jembe begani, mama anaweka jembe begani, watoto wadogo pia wanabeba maji, wanakwenda shambani. Familia za sasa hivi unakuta kuna ile kutokuwa na malengo yanayofanana. Hawa wanaelekea kushoto, hawa wanaelekea kulia. Hii inapunguza nguvu ya familia. Kwa hiyo jaribuni kukaa na kuoanisha malengo yenu. Kila mtu kweli anaweza akawa na lengo lake dogo dogo. Huyu anaweza akawa mwanasiasa, huyu anaweza akawa ni mwalimu, sawa. Watoto wanaweza akawa na vipaji vyao mbalimbali, sawa. Lakini mwisho wa siku lengo kuu la familia ni nini? Ni nini? Na hilo ndio neno ambalo linaenda na neno elo, lengo. Neno lingine la muhimu katika familia ni elimika, kuelimika. Tunapokuwa tunaanza kukutana kama wachumba, tunapendana, tunakaa wawili, baadaye tunapata watoto, tunatembelewa na ndugu na kadhalika, tunaenda shule, tunasoma.
Tunapitia experience mbalimbali sana katika maisha ya familia na maisha ya ndoa. Kila tukio kwenye familia linatakiwa lituelimishe. Wanandoa tunatakiwa tuelimike. Tunapoelimika inatupa akiba ya kesho kujiandaa zaidi. Mambo tuliyoyapitia jana katika maana experience kwenye maisha yanatakiwa yatuelimishe. Utakumbuka nilisema kuhusu maarifa. Mtu mwenye maarifa mengi anaelimika. Wanandoa tujitahidi kujielimisha kutokana na experience tulizopata nyuma ili zitusaidie sisi kusonga mbele. Elimika inaanza na neno E. Neno lingine katika maana ya neno nimetoka kwenye lengo E, nimeenda kwenye elimika. Neno lingine ni neno la kuanza. Anza. Anza inaanza na neno A. Anza. Kama familia tunakuwa kama tulivyosema, tunakuwa na malengo pale mwanzo, tunatakiwa tuelimike, lakini je, tunaanza? Au baba anasema tutaanza kesho, mama anasema tutaanza kesho kutwa, watoto wanasema nitafanya. Yaani hakuna watu wanao, yani wanaongea mipango mingi lakini haifanyiki. Sasa hii inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ili tuwe na familia ambayo iko stable, ambayo ina nia ya kukua kwa uchumi, yale yote ambayo mmekubaliana yaanzeni. Anza. Neno anza linaanza na neno A. Na neno la mwisho la 8 kwa wanafamilia, ili kujenga familia imara, imara kiuchumi na kimaadili, ni neno dumu. Dumu. Dumu kwa lugha ya kigeni tunasema ni persistence. Persistence. Neno dumu linaanzia na neno D. Dumu. Familia inatakiwa katika mfululizo wa maisha na malengo ambayo wamejiwekea, mnatakiwa muwe persistent ili muweze kupata matokeo mazuri ya malengo yenu. Kama mmeamua kwamba mtaanza na mradi wa ufugaji kuku, lazima muendelee na mradi wa ufugaji kuku. Leo msiweke mradi wa ufugaji kuku leo, baada ya wiki moja mmeacha mradi wa ufugaji kuku, na wakati mradi wa ufugaji kuku bado haujafikia malengo yake. Mnaweza mkaanzisha miradi mingine, lakini hakikisheni mnachokianza kinakuwa bila kubadilika. Lakini pia msio watu wa kukata tamaa, kwa sababu watu ambao hawadumu kwenye idea, hawadumu kwenye project, ni watu wa kukata tamaa. Matokeo mengine watu tunayapata kwa kuwa persistent, kuendelea kwa kipindi fulani. Sasa utaona ukichukua neno la kwanza nililosema kuwa na lengo kuu la kifamilia, kuelimika kama familia E, ukichukua kuanza A, ukichukua na D dumu. Haya maneno mengine manne yanakupa neno linaitwa lead. Lead. Sasa ukichukua maneno manne ya mwanzo, ukichukua na maneno manne ya pili, ukiyaunganisha unapata neno linaloitwa must lead. Hii ni falsafa ambayo kama wanafamilia itawasaidia sana kuwajenga. Na ndio maana utaona hata t-shirt yangu hapa, tuna imeandika neno must lead, nikimaanisha M maarifa, U upendo, S sikiliza, T tenda, L lengo, E elimika, A anza, D dumu. Ni matumaini yangu familia ikiishi na falsafa hii ya must lead itasaidia familia kupunguza migogoro na kukuza uchumi. Na kama haitoshi, pia nimekuandalia audio zenye mawazo 50 ya biashara na miradi. Nina imani kama familia mnahitaji kujenga uchumi. Wakati nakubali kwamba sio kila familia iliyo imara kiuchumi inakuwa familia imara, lakini naamini pia kwamba miongoni mwa matatizo ya familia kuvunjika ni ukosefu wa uchumi. Ukiachilia zile familia ambazo zina uchumi imara na zinavunjika. Kuna familia inapata uchumi mzuri, lakini uchumi unaifanya familia iwe disintegrated. Lakini miongoni mwa sababu kubwa za familia nyingi kuachana na kuvunjika ni umasikini, ni uchumi duni. Mimi leo naanza na hili la kuimarisha uchumi kupitia miradi kwa kutumia falsafa ya mambo 8. Vipindi vingine tutajifunza pia kundi lingine kubwa ambalo linaimarisha familia zetu, mambo ya imani. Na kipindi hicho nitaongelea kitu ambacho nimekiita katika kitabu changu kipya cha Moyo Mpya. Namna gani wanafamilia wanapopitia njia ya moyo mpya Wanapojikuza katika mafunzo ya Moyo Mpya, wanaweza kujenga familia imara ambayo inapita katika milima na mabonde, katika misukosuko ya kimbunga, ya upepo wa kisulisuli, lakini itafanya ile familia iwe imara sana. Hayo nimeandika katika kitabu hiki cha Moyo Mpya, ambao ni kitabu muhimu sana kwa wanafamilia. Basi kwa kipindi cha leo nikushukuru, tukutane kipindi kingine tuzidi kujifunza masuala muhimu ya familia na uchumi. Unaweza pia kwenda kwenye YouTube ukaandika neno MustLead TV kama ambavyo nimekuambia falsafa ya wanandoa, minya neno MustLead, na utaona kuna vipindi vingi nimeviweka pale vitakusaidia kukuongezea maarifa, na usisahau kusubscribe kwenye falsafa ya wanafamilia ya MustLead pale ukienda kwenye TV ili uendelee kupokea vipindi vingi mara kwa mara. Na kama utakuwa na maswali binafsi kuhusu mahusiano, kuhusu familia, usisite kuwasiliana nami kwenye namba ambayo utaiona hapo mwisho. Mimi nikushukuru, nikutakie mafanikio katika familia yako, nikiamini familia ni injini. Familia bora inajenga taifa bora la kesho, lakini pia familia njema inasaidia wanafamilia kuweza kumsifu Mungu na kuishi maisha ya kitakatifu na kufika mbinguni. Naitwa Dr. Peter Mkufya. Asante kwa kunisikiliza.